Yes, hamjambo wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi nikiwa hapa mbele ya mikrofoni ya Holly Officiel, nikiwa pamoja na watu ambao wamesaidia hii kipindi kiwe kikipita kila leo ni CNRG. CNRG, CNRG ni wao ambao kabisa tunakuwa nao wakisaidia hii kipindi kipate kusikilikana kwenye masafa marefu. Na CNRG kama vile tunavyowaambia ni wasapoti wa WAZALENDO ambao kabisa wanawasapoti kiasi kikubwa. CNRG ni watu ambao wamejiunga fasi moja ili kwamba wapate kufanya kazi ya kusapoti WAZALENDO katika mambo yote. Sasa na hapa kabisa wanakuwa wakiwa wao ambao wameunga vipindi vyetu mikono ili kwamba tupate kufika katika masafa makubwa kama vile munavyosikia. Yaani hapa pembeni yangu ni CNRG ambayo kabisa imekuwa na imesaidia kabisa. Kama mnaona WAZALENDO wako wanashofe huko na huko, ni sababu wao nao wametia mkono yao katika hayo yote, na hapa kabisa inakuwa ni kitu kizuri sana. Sashofu Walungu Burale Muzinzi Mirumba kabisa bakompatriote banafanya kazi hapa Walungu kwa siku ya leo. Walungu moto inawaka, moto inawaka. Mimi nakwambia kabisa WAZALENDO wanakuwa kabisa biko visible partout, wanaendelea kabisa kupigana kabisa kiasi kikubwa. Après son récent passage à Kinshasa la semaine dernière, le général Muhoozi Kainerugaba lancé de nouvelles menaces contre le gouvernement militaire, le gouverneur militaire de l'Ituri. Il a déclaré que le gouverneur de l'Ituri doit partir et que le temps lui est compté, tout en affirmant que le président Tshisekedi est protégé, nous les Bachezi. Bachezi, c'est quoi? Les défendrons, nous les défendrons. Muhoozi Kainerugaba, huyu ni mtoto wa Museveni, mtoto wa Museveni ambaye kabisa alikuwa akipokelewa huko Kinshasa, lakini baada ya kupokelewa huko Kinshasa anageuza bunduki yake kwa WAZALENDO. Anasema ya kwamba yeye atapigana na kushinda WAZALENDO, yaani anakuya kupigana pamoja na WAZALENDO wote wa Nord Kivu na wa Sud Kivu. Naona kichwa yake ni kama vile haitumike mzuri selon mie. Banasema ya kwamba wakati alipokelewa Kinshasa alienda katika mwendo wa kazi na akafika kule akasema ya kwamba yeye atapigana na WAZALENDO wote, maana WAZALENDO si majeshi, WAZALENDO ni wa civile ambao wamekamata mabunduki. Okay, na sisi tunasema Uganda inawezekana inapatiaka huyu mtu bangi. Bazalendo hatuogope kitu. Mtu wote mwenye anapenda kia kupigana, Wazalendo mpaka sasa hivi hawajaogopa kitu na waogope Uganda, maana tuko tunapigania mubudongo yetu, hatukufuata mutu kwake. E aussi ile bilometre yenye Uganda ilikamata ku Kongo ikasogeza borne, navyo vyote ile dossier tunapasha tuilamushe na tujue kama ile dossier borne inafaa nayo isemeke kabisa tena sana. Tena sana kabisa inafaa dossier borne isemeke kabisa, sababu inaonekana kabisa Uganda nayo inaendelea kumenacer Congo mu niveau moya ya yulu sana. Alors shie kama vile watoto wa mngini hatutapigana na mtu mwenye atuchokoze, tutapigana na wale ambao wanakuya kupigana na Congo na tutashindana na wale ambao wanakuya shindana na Congo. Donc Mungu iko upande wetu, wazalendo tusiogope, maana Bwana yu upande wetu. Vipande vishuke, ushindi iko kwetu tu. Ushindi iko kwetu, hakuna shida. Sisi hatutaogopa huyu generali, haiko kitu na hata kuwaka kitu. Najua naye iko natusikia na ataendelea kabisa kusikia haya ya kwamba mawazo ile anayowaza yote kwa kupiganisha watoto wa Kongo haitakuwa. Leo na 21h mabale zilisikilikana kabisa huko ngambo za Rutshuru, ni kusema Rutshuru tena masasi naanza, vita inaanza na M23 basha kuisogeza kabisa, inakuwa upande wa Kibumba. Upande wa Kibumba. Donc ni kusema kiwanja kule kote ni moto kwingine kabisa, mambo haiko bien kabisa. Ngambo za Mweso nako kunaendelea kusikilikana mabombe kabisa. Donc ni kusema mambo inaendelea kuwa mambo kabisa huku Nord Kivu, hasa hapa Nyiragongo. Katika usiku huu wa leo, nawaza niliwaambia kwamba bombe ziko zinasikilikana huku ngambo za Nyiragongo tangu asubuhi, tangu usiku wa leo ambao kukuchia leo. Yani nikwambie tu kama bitu iko matata sana. Donc Nyatura zinaendelea kupigana kiasi kikubwa, banasema ya kwamba mpaka kieleweke Goma ikamatwe. Na hapa kabisa ni kitu ya mzuri sana kabisa. Haya yote ambayo mko mnasikia, haya yote ambayo mko mnaona ni CNRG ndio yenye iko inatusaidia ili kwamba tupate kufikisha masafa yetu na tupate kuwa kabisa tukiongea vizuri sana pamoja nanyi hapa kwenye microphone. Donc ni kusema CNRG ni watu ambao wanaendelea kujitia pamoja ili kwamba wapate kusaidiana na RAD, kusaidia wazalendo kupitia mambo yote hile, na inakuwa ni kikundi cha watu ambao wanajua politiki mzuri sana na kupanga jinsi gani wazalendo wanaweza wakakule, wanaweza wakaishi na kupata maji ya kunywa, vidonge ama ya gisi ya kutunzwa, matunzo na kila kitu kyote. Hawa ni watu ambao wanaangalia kabisa wazalendo vizuri kwenye mapambano, na sasa tumekuwa nao pamoja na wakikuwa pamoja na Holly Officiel kama vile mpasha habari wao hapa kabisa. Tumekubebana bega kwa bega kabisa, tukienda moja kwa moja sisi wote ili kwamba tupate kusaidia wandugu zetu wazalendo. Ikiwa unataka kuingia kwenye hii kundi ya Synergie, hapa utatuambia tu na tutauliza jinsi gani binaweza kuwa, ili kwamba na wewe uchangie kabisa katika mawazo yako kwa kusaidia na kusapoti wazalendo munivo yote, ikiwa ni kupata silaha yote inawezekana, kupata chakula, kupata mavazi, ile yote hainione mimi tena, inaona Synergie. Yani ni kusema Wao wanaangalia vile vitu vyote. Mimi ni kupasha tu habari, ni kukwambia tu vinaendeka namna gani. Beaucoup s'étonnaient de la déclaration générale Muhoozi concernant que une attaque contre WAZALENDO, alors que certains officiers des FARDC agissant de la même manière du matin au soir sur plusieurs fronts. La différence réside dans les faits qu'ils expriment publiquement, tandis que les autres agissant en secret. Les Tutsis ne sont pas très sérieux, vraiment. Il a demandé le soutien du gouvernement congolais pour succéder à son père et poursuivre les opérations Shujaa dans le nord de la province du Sud Kivu jusqu'à l'Ituri. Cependant, à son retour, il a annoncé qu'il va également attaquer les WAZALENDO. Mtu anakia lomba kazi. Tuko tunaongea mzuri. Mtu anakia lomba kazi Mkongo, president wetu anampatia kazi, anamwambia basi we endelesha tupigana na wale batu ya kule Ituri, bale ba ADF, endelesha kupigana na ile magroupe d'armée ya ba ADF, maana ina déstabiliser Uganda na Congo mungambo ya Ituri. Sasa analomba kazi ya kusema aendelee kupigana na Nord Kivu yote mpaka Sud Kivu juu apigane na bazalendo. Sasa mimi najiuliza, mzalendo mkubwa ni ule molienda lomba kazi na siwe kama anaweza itika kabisa hivi vitu, na kama bali kuitikia kuya upigane, hakuna shida. Bale bazalendo wenye uko unapigana nabo batakuonesha kia mtema kuni juu hatuna vya kuogopa. Hatuna boga na hatuna kuogopa mtu. Yaani tuliwaogopa miaka ya kutosha, kumbe na amuko kitu. Ile kuwaogopa yenu ilikuwa inabapatia sifa, lakini banasemaka mkiswahili ya mzuri sifa yaleta hasara. Sasa wakati yenye mnazania sema tulikuwa tunawaogopa inaisha. Ilishaisha. Njoo ili. Donc ni kusema mpaka saa hii ukitaka upandishe majeshi yako Sud Kivu wala ukitaka upandishe majeshi yako Nord Kivu, mimi nakwambia Muhoozi hauna cha kufanya kabisa. Awaya tukuogope kabisa. Unaona batu banazania kama kupigana na kuwaka tu ni kusema kukinywa. Kupigana haiko kusema kukinywa bandeko na ngai. Huyu Muhoozi alobike aye kobeta bazalendo. Utapigana na mzalendo mwenye kwake kunyumba, mwenye kubudongo yake, mwenye kubudongo ya mababu, unakia pigana naye juu bikuwa alikufanya nini? Alikufanya nini? Unakosa pigana na M23 yenye iliagrese, unakia pigana na mzalendo, alikufanya nini? Ile vitu inaleta huzuni sana mroho ya Wakongomani, inapasua roho ya Wakongomani kabisa. Na tunasema ya kwamba yote yenye anataka aifanye, hakuna boga kabisa. Tuko hapa juu tupate kusikiana na tufanye kinachohitajika. Huku ngambo za Rutshuru mambo imebadilika kabisa. Nikwambie tu kama mabombe ziko zinapiga huku Rutshuru, ngambo za Kibumba, Mweso na penginepo. Kutoka kwenye mashamba la vita, Generali Yakutumba aongea kwa hasira kwa hasira kwa wanaomuita mtu wa kabila. Vrema bandugu yangu, muache kuchafulana. Kuna batu banajitia fasi moya, banaanza kuita Amuli Yakutumba le grand visionnaire, Banaanza kumuita aseme yeye ni mtu wa Kabila, lakini hii yote ni uongo mtupu. Amuli Yakutumba si mtu wa Kabila, hapana. Unaya Amuli Yakutumba alipigana na Kabila miaka ngapi mwele pori? Iko napigana na Joseph Kabila, anapigana na ile gouvernement yake ambayo ilikuwa gouvernement ya infiltration miaka ngapi? Mais leo hii muko mnaona maeffets maévénements zenye anafanya leo bamoya bale ba contre succès, tunabaita ba contre succès bo na mutu akosake tu baopposants katika kila kitu yote yenye unaweza fanya kia mzuri, ujue tu kama kitakuwa na baopposants. Mkuu wa jeshi wa Uganda atangaza kuwa piga wazalendo baada ya kuonana na Rais Felix pa Kinshasa. Anatangaza yeye mwenyewe kwamba anakia piga sasa bazalendo, siwe kama njo walipatana Kinshasa bo, na kama njo walipatana Kinshasa tayari tunachunga sasa tuone ile vita yao na bazalendo itakuwa namna gani. Njo ile donc we mwenye uko nasema seme o Amuli Yakutumba mtu wa Kabila, koma na ukomaziki. Mimi nakwambia tena vile ule haiko mtu wa Kabila, ni mtu wa gouvernement na iko nyuma ya chef de l'État Fatshi Béton, haiko nyuma ya babako, hapana, iko nyuma ya gouvernement. Donc yeye iko nyuma ya gouvernement na anapinga mabaya. Misko porte-parole wake, lakini hawezi sema vibaya na mimi nikwende kuna kusikia, hapana. Mise en jour terminée, Bukavu et Goma, soyons tout prêts pour accueillir les Wazalendo. Chers compatriotes de Bukavu et Goma, luttons des vagabondages. Watoto wa Bukavu na Goma, wazalendo wanatangaza ya kwamba mujilinde kutembea tembea sana bila sababu. Lwindi kabisa, Lwindi nako masasi lilia sana katika siku ya leo na kila mtu ajui kama bazalendo wanaendelea kabisa kufanya kazi mu niveau ya yulu. Vijana wetu wa CNJ kabisa wanaendelea kupigana huku ngambo ya Katana na Kabamba kabisa, wanaendelea kupigana kabisa vizuri sana. Nyangezi sous contrôle total de Wazalendo, chers compatriotes partout à Bukavu, mulisema kama barebelles banakuya au banakuya huku Nyangezi, ndoto ya bubu ile. Abaezi tambuka hata Nyantende juu Nyantende iko plein na plein ya bazalendo. Axe Walungu iko plein na plein ya wazalendo. Axe Kabare même chose, plein na plein na wazalendo. Tukutanane Bukavu, njo rendez-vous na Bagoma, tukutanane Goma papa, ile njo rendez-vous. Général Makanaki Kasimbira John, tout se passe déjà bien à Luvungi entre Wazalendo et FARDC. Et calme ont observé à Luvungi. Aha. Anasema aseme na hivi sasa wazalendo na FARDC wote wa Luvungi na Wakatokota na Wakamanyola, kila mtu afunge byake byenye juu tunahakikisha kulala Bukavu hizi siku. Aksanti. Hii ni tangazo ya wazalendo iko na banaambia wazalendo déjà, wazalendo pamoja na FARDC huku ngambo za Uvira, Luvungi, Katokota na Kamanyola, mara moya walishakuwa tayari kupanda sasa, kupanda mumosho, kupanda Kwenda mpaka Panzi, kushuka mpaka kwa essence ku Major Vangu, kuingia mpaka Nyawera. Donc ni kusema Bukavu Beke rendez-vous iko Nguba, njo kwenye tutinda fungia frein, na ikiwezekana tuna frein tukitoboka ni kwenda mpaka Cyangugu. Ça chauffe, mambo iko matata, mimi nakwambia. Efe wazalendo wanashuka kabisa, wazalendo wote wa upande ya Sud Kivu watakutanana Bukavu. Hii ni rendez-vous, wote watakutanana Bukavu, hakuna blague. Mambo iko naenda vizuri sana sababu batoto banajiprepare bien na FARDC inajiprepare bien, lakini wakikuwa soutenu par Synergie na wao kabisa, Synergie inaendelea kuwasaidia kabisa katika mambo yote, ili kwamba watoto wetu wasiende tena kupigana na mapapa, wasiende tena kupigana na kukosa maji, dawa. Hapana, Synergie iko pale juu iwasaidie kabisa, wakiwa pamoja na RAD. RAD iko pale juu iwaongoze, maana ile njo ambayo imekubaliwa kabisa kamili na leta yetu ya Congo. RAD imeshimamiwa pamoja na mbeba maono na wengine wote wako ndani ya RAD. Donc ni kusema wazalendo wote ambao wako ndani ya RAD hawezi baona mubitu ya mbaya. Axe Panzi itakuwa danger juu mzee William Amuri Yakutumba kule njo atatokotea. Frere, mi nakwambia kwamba baetudia ya IEA batalumia mwenye atakuwa vigilant mwenye atakuwa vigilant ku baetudia ba IEA mutalumia. Musiende kumasomo kwanza kwa hiyo wakati juu mambo iko mbaya sana. Asante sana wandugu.